Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Karibu katika makala za neno la Mungu. Leo tutajifunza swali lenye kichwa kinachouliza: Je, Adam na Hawa walikuwa hawafanyi mema kabla kula tunda? Je, ni mema gani na mabaya gani Adam na Hawa waliambiwa watayajua baada ya wao kula tunda? Kwa sababu kikawaida kama ni mema, je, si walikuwa wanafanya hata hapo kabla? Jibu la swali hili, ili tuweze kulielewa vizuri, tunaweza tukajifunza katika mifano ya maisha ya kawaida. Kwa hali ya kawaida, haiwezekani mtu kujijua kwamba yeye ni mrefu kama hajakutana na mtu mfupi katika maisha yake. Yeye siku zote atajiona yupo sawa tu, yupo kawaida. Lakini siku atakapokutana na aliyewazidi kimo, ndipo atakapojijua kwamba yeye ni mrefu na yupo tofauti na wengine. Kadhalika, haiwezekani kujijua kama kwa sasa unayo afya katika mwili wako kama hujawahi kupitia hali ya kuugua au ya kuumwa kwa muda mrefu. Zaidi ya yote, hutajua hata maana ya kuwa na afya ni nini. Lakini siku ile utakapougua na hamu yote ya kula ikapotea, ndipo utakapojijua kumbe siku kadhaa nyuma ulikuwa mwenye afya tele. Vile vile haiwezekani kujijua kuwa unatenda wema kama hujawahi kujua ubaya. Wewe utakuwa unafanya tu na kuona ni kawaida, lakini hutajua kama unachokifanya ni kitu chema. Siku utakapokuja kuona ubaya ukifanywa na mwingine, ndipo utakapojua kuwa kumbe wewe ulikuwa ni mwema na ulikuwa unafanya mema. Sasa hiyo ni mifano tu ya kawaida ya kimaisha ili tuweze kuelewa. Lakini tukirudi sasa pale Eden, jambo lililotokea ni lile lile. Adam na Hawa walikuwa wanatenda mema, lakini walikuwa hawajijui kama wanatenda mema. Mpaka siku walipofanya ubaya na kuona madhara yake, ndipo siku walipojua kuwa walikuwa wanafanya mema. Ndio maana Mungu aliwakataza Adam na Hawa wasile yale matunda, maana yake wasijaribu ubaya, kwa sababu siku watakapojaribu ubaya ndipo watakapojua siku kadhaa nyuma walikuwa katika kufanya mema. Maana yake watajijua kuwa walikuwa katika utakatifu siku kadhaa zilizopita. Hiyo ndio maana ule mti ukajulikana kama mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na si tu mti wa ujuzi wa mabaya, hapana, bali wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu mambo hayo yote mawili yanakwenda pamoja na wala hayaachani. Kadhalika na sisi tunapokuwa dhambini, tunakuwa tunajiona tupo sawa na njia zetu hizo. Hatujui kama tupo hatarini wala matatizoni. Tunaona ni kawaida, maisha ndivyo yalivyo. Lakini siku tutakapompokea Yesu na kuonja mema na kipawa chake, ndipo macho yetu yanafumbuliwa na kuelewa kwamba kumbe maisha tuliyokuwa tunaishi yalikuwa ni maisha mabaya, yalikuwa na kasoro nyingi, yalikuwa ni mateso na shida, yalikuwa tabu na hatari. Lakini tulipokuwa huko dhambini tulikuwa tuone hilo, kwa sababu macho yetu yalikuwa yamefumbwa. Na Yesu Kristo ndiye ule mti wa uzima, kwamba kila atakayeonja matunda ya mti ule hatatamani tena mabaya, na macho yake yatafumbuliwa na kujitambua, na hivyo kujitenga mbali na dhambi siku zote. Adam na Hawa, wazazi wetu wa kwanza, walipokula na kujijua kuwa wapo dhambini, walitamani kurudi, lakini walishindwa kwa sababu njia ilikuwa imefungwa. Lakini sasa njia imefunguliwa, ipo wazi, na njia hiyo si nyingine zaidi ya Yesu Kristo. Je, ni kwa sababu gani leo hii unaona ulevi unaofanya ni kawaida tu? Ni kwa sababu bado hujampokea Yesu na macho yako kufumbuliwa. Siku utakapoonja kipawa cha Roho Mtakatifu, ndipo utakapoona kuwa pombe zote ni sumu. Huo uasherati ulikuwa ni kitanzi na wala hauna raha yoyote zaidi ya mateso. Ndipo utakapojua kuwa kumbe maisha ya chuki na vinyongo na visasi yalikuwa ni maisha ya shida. Bwana leo anatuita wote na anasema tuonje. Maana yake tujaribu kula matunda hayo ya mti uzima, tuone kama tutatamani kubaki dhambini. Katika kitabu cha Zaburi sura 34 mstari wa 8, maandiko yanasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Je, umempokea Kristo leo? Kama bado, mlango wa kutubu upo wazi sasa, lakini hautakuwa hivyo siku zote. Mpokee Yesu leo akutoe mizigo na utapata raha ambayo hujawahi kuipata hapo kabla. Kitabu kile cha Mathayo sura 11 mstari wa 28 hadi 29, Bwana Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana akubariki, Bwana akulinde, Bwana akutunze. Maran Atha.